Upishi na ulaji karamu ni utamaduni maarufu uliozoeleka kwa Waswahili wa ukanda wa Pwani, eneo kubwa la pwani ya Afrika Mashariki. Huhusisha upishi wa majungu makubwa ya vyakula na baadaye kugawiwa kwa wapita njia na waalikwa wa sherehe kama sadaka. Ni ada na furaha yenye kuenziwa ambapo wengi hudunuliza pesa na hata kuuza wanyama kama vile ng'ombe, mbuzi au kuku ili kupata pesa za kuandaa na kutoa sadaka ya karamu.
Shughuli ya harusi inakuwa ina maandalizi mengi, ikiwa ni mchana kwa upande wa kwa bibi harusi au upande wa bwana harusi kunaandaliwa walima. Walima kwa jina lingine ni karamu, ambao ni swadaka ya maharusi wetu, wageni waalikwa ambao wanapoalikwa huwa wanakirimiwa kama karamu.
Au bwana harusi, kuwakirimu wanaokuja katika harusi, kufurahi kwa pamoja, ni kama sadaka ya kupendezesha harusi yao.
Huhusisha upishi wa vyakula vizuri na maarufu vyenye kupendwa na wengi. Hapa mkubwa na mdogo hukaa chini kwa mistari iliyonyooka kuanza kufaidi karamu.
Kwa kweli karamu nzuri bwana, watu wa Dar es Salaam na vitongoji vyake ni ubwabwa. Ni ubwabwa, utengeneze mchele kama biliani, pilau, lakini huwezi kupika ugali wa muhogo alafu waite watu, itakuwa unachekesha. Lakini karamu hasa iliyokuwa kubwa ni ubwabwa bwana, kwa pwani hapa.
Kwa miaka ya karibuni wapishi wake ni vijana wenye nguvu na sasa imekuwa ajira rasmi miongoni mwa vijana. Masudi Juma maarufu Masudi Tongenyama ni miongoni mwa wapishi maarufu kwenye karamu jijini Dar es Salaam.
Kuna watu wengi sana wanaipenda hii kazi kutokana na mafanikio ambayo wanayapata katika hii kazi. Wanahitaji na wao niwachukue, niwafundishe ujuzi huu nao wapate angalau kile ambacho ninachokipata mimi, kwa sababu wanavyoona maendeleo yangu, kusema kweli, wanaridhika na lile ambalo ninalolifanya, wanahitaji kuwa na mimi,
Hata hivyo, kwa wapishi karamu ina changamoto zake.
kwa sababu wengi wanakufahamu, wanakuja na hotpot, mifuko, kabla sijahudumia watu wengine. Inakuwa inanipa changamoto kali sana hii kazi, ndugu yangu, hasa ninapofika katika sehemu kama hizo.
Kawaida watu kadhaa hula kwenye sahani moja. Hata hivyo, katika kuchukua tahadhari za kiafya, kwa sasa wengi hutumia vifungashio maalumu kugawa chakula cha sherehe kwa wapita njia na waalikwa, ambapo jungu moja la karamu hupikwa mchele kilo 30.